Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki ambacho tunajadili mambo yaliyojiri katika michezo, na hii michezo inapendeza sana kujadili tukiwa tumekunywa chai muda huu ambao sasa wewe kama hujanywa chai basi fikiria jinsi ya kupata chai. Kama hauna usifikirie sana, maana maisha ndivyo alivyo. Hata ukisoma kitabu cha Ayubu wanasema Ayubu alipewa majaribu ili Mungu aweze kujivunia kuhusu Ayubu. Kweli hatuna mengi zaidi ya kuongea, zaidi ya kukushukuru wewe unayefuatilia Vumbua TV katika habari zetu zote ambazo zinakukuta na unazibofya na kuzisikiliza. Habari ni za ukweli na uwazi, lakini huu hapa ndio ukweli ambao unakuja kwa siku ya leo. Kitu cha kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kama kufanya hivyo, na vile vile mimi naitwa Fabrico wa Vumbua TV, mtangazaji wenu. Yes. Habari ya leo inakuja hivi, ni habari ya dakika moja tu ambayo yani inahusu kumuhusu Niyonzima. Niyonzima ni mchezaji aliyetengeneza jina katika timu za Tanzania, katika timu za Tanzania bara, katika timu za Tanzania bara. Niyonzima amejitengenezea jina kwa sababu gani? Amejitengenezea jina yeye kama Niyonzima kwa sababu amechezea timu kubwa mbili ambazo ni Simba na Yanga na zenye mashabiki sana. Sasa Niyonzima ni mtu ambaye muda wote yeye yupo kwenye biashara ya Simba na Yanga. Yote kwa yote, hatuna mengi zaidi ya kuongea, zaidi ya kusema Niyonzima atoa neno baada ya kusaini Yanga. Maneno gani aliyotoa Niyonzima? Niyonzima inaonekana kwamba yani yeye alikuwa anahitajika na timu nyingi sana Afrika, timu kubwa, yeye akaamua aje Yanga. Ametoa neno kuwa Yanga ni timu ambayo ndio ilipa ubora mpaka akaonekana kwenye timu zingine, mpaka akasajiliwa Simba. Sasa ana umuhimu wa kustafia Yanga kama heshima kwa wana Yanga. Niyonzima amesema atakuja kucheza Yanga sio kwa kustaafu tu, anakuja kucheza mpira ambao unafurahisha wana Yanga ili awe katika historia ya Yanga. Amesema hayo baada ya kuona kuwa yeye ni mchezaji ambaye bado anahitajika, japo umri wake kimpira unasema unamtupa mkono, lakini anasema kama kipaji kipo hawezi kustaafu kwa muda huu, mpaka pale atakapoona kuwa viungo vinakataa kucheza mpira ndipo yeye atastaafu. Haruna Niyonzima ameyasema hayo baada ya kukutana na Vumbua TV mji wa Dar es Salaam, pale ambapo yeye alimetoka kusaini. Sisi tukamfuata, kwa nini umeamua kuja Yanga tena kwa mara nyingine baada ya kwenda kwenye klabu zingine za Afrika ambazo zilikuwa zinakuhitaji? Ndipo akakujibu hivyo kama nilivyonukuu na kusema yeye ni Yanga, atabaki kuwa Yanga na atafia Yanga, atastafia Yanga, mwisho wa siku atafanya kazi Yanga. Mwisho wa siku, hayo ndo maneno ya Haruna Niyonzima. Kitu hicho kama alivyoongea Haruna Niyonzima ni heshima tosha kwa wana Yanga. Kama walichana jezi, sasa hivi anatakiwa wamshonee jezi yake Haruna Niyonzima waliomchania. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, nami ndo Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Forward with real menace here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.